Unajua mama anasikitisha sana ila ngoja mimi nitapambana naye mwanzo hadi mwisho.
Yaani penzi letu lenyewe hata mwezi halijafika. Yaani achilia mwezi, hata wiki bado.
Kipendacho rodi, si unajua?
Amekosa amani, amekosa furaha. Hii yote ni kwa ajili yako mama. Sasa hivi mdogo wangu anatapatapa kama mfa maji. I swear mama, hii dhambi itakurudia.
Unaona ni mapema kwa mke wa mtu?
Mama, kwanza imeanza lini mambo ya kuchungana?
Ana mpenzi wake na analazimisha kufunga naye ndoa haraka haraka. Najua hiyo yote kwa sababu hataki usumbufu.
Mungu wangu. Da. Mwanangu Jafari, nisamee.
Kuna kosa alikosewa mwanzo. Zuu ana misimamo sana, ndio shida.
Nitaiweka wapi sura yangu mimi Nyota? Nimeharibu furaha ya mwanangu mimi mwenyewe. Nisamee mwanangu.
Usilie bosi, maji yalishamwagika.
Zuu, kwani umechukua maamuzi ya haraka kiasi hicho? Oh, ai. Zena, Zena mwanangu mimi Zena, hata nichukuliaje mimi Jafari? Jafari ataniona kama mimi sio mama bora kwake. Hayo hata mimi sikuyajua mimi. Nilikuwa nikijaribu kumtengenezea mwanangu maisha mazuri, si ndio Zena? Au kuna sehemu yote mimi nimekosea? Sikujua haya, sikujua.
Kulikoni dada, mbona saizi asubuhi bado na umetoka kazini?
Hili jambo unatakiwa uliangalie kwa jicho la pili Zuu.
Ni jambo gani hilo? Mbona unanitisha?
Maliza tofauti zenu na Mama Jafari na Jafari. Nakuomba mdogo wangu.
Kivipi? Mi mbona hata sina shida nao. Nimewaomba tu wakae mbali na maisha yangu.
Jafari anahitaji ukaribu wako sana. Hata kama hakupendi, lakini anahitaji ukaribu wako. Muone huruma kaka wa watu. Usimhukumu Jafari kwa kosa la mama yake. Kakubali matokeo. Lakini mpe nafasi ya kuwa naye karibu.
Mbona unijibu kitu?
Sawa dada, nimekuelewa. Haya, fanya wahi kazini.
Vipi bosi? Kwema?
Kwema Zena, ulikuwa umeenda wapi? Maana nimekutafuta sana.
Nilienda kuonana na bosi Nyota.
Anasemaje?
Ni kama vile anajutia. Anatamani kuonana na Zuu. Anasema ana jambo la kumweleza.
Mama ana shida gani lakini? Emba mwache basi binti yatu atulie.
Mimi nadhani yuko sahihi. Anataka kutengeneza.
Amechelewa. Zuu hataki mazoea na mimi kabisa. Amenionya. Hataki nimpigie simu na niende kwao. Nisije nikamharibia mahusiano yake ya sasa.
Zuu ndo kakujibu hivyo leo?
Zena, japo simlaumu. Ana pointi ya muhimu sana.
Pole bosi. Naamini ataisha siku moja.
Utanisaidia hiyo kazi. Nitakutipu.
Hivi Aisha, uogopi kabisa macho ya watu ha?
Mi sina namuogopa zaidi yako.
Na mpenzi wako Jafari?
Di, umejuaje kama nina mpenzi anaitwa Jafari? Mbona unanitisha?
Aisha, unajua ni mpenzi wangu eh? Kwani lazima nijue kila kinachokuhusu.
Yaani Di wewe, nakuvulia kofia, haki ya Mungu.
Niambie basi mpenzi, maana ile tabasamu lako najua kabisa kuna kitu.
Yeah, nimekutafutia kazi kazini kwa Jafari. Ila aliyekuajiri ni kaka yake. Mbona uko hivyo? Afu umebadilika ghafla, una wasiwasi wa nini?
Hivi Aisha, huoni kama ni hatari eh? Ili tatizo.
Kwani atajua kama mimi na wewe ni wapenzi jamani? Babe, una shida ya kazi. Fanya kazi jamani. Shida iko wapi hapo?
We need to talk, my son.
Mama, tunaongea nini mimi na wewe? Sina cha kuongea na wewe mamangu. Sina. Na usinilazimishe kufanya kitu ambacho sijawahi kufikiria kwenye maisha yangu mamangu, sawa?
Jafari, sitaki uwe na Aisha. Ni mgonjwa wa akili. Huo ndio ukweli.
Na leo nataka ujue kwa nini mimi sitaki uwe naye.
Kuna jambo nataka kusahau. Anahitaji kuajiri messenger mpya hapa ofisini.
Bora umepata ise. Kwa sababu hapo ofisini kuna vitu vilikuwa viendi sawa kabisa.
Asante. Maana nilihisi ungeweka pingamizi.
Kwa nini sasa? Wakati ni swala la kazi kakaangu. Mimi siwezi kupinga.
Okay. Vipi? Mbona uko hivyo? Sikuelewi ujue. Mama naye yuko chini, ana mawazo. Inakuwaje?
Anataka kunivuruga tu mama yako. Yaani kajipanga huko anakuja CEO, sijui achana na Aisha, sijui ana tatizo la akili. Anataka kunivuruga kiukweli. Yaani mama yako anachanganyikiwa siku hizi. Yaani kaona kina mimi kwa maisha ni chizi ndio nitamwacha. Yaani kweli utu uzima anamchanganya sana mama.
Yaani kiukweli namuona mama anazeeka vibaya. I wish tungepata hata baba wa kambo. Angekuwa na mcontrol hata mama kwenye mambo fulani fulani. Tusipoangalia bi mkubwa anaweza akarukwa na akili bro.
Hebu tuachane na yake. Tusije tukamshushia heshima bure. Wewe cha kufanya pambana na huyo mtu aanze kazi hivi karibuni.
Kuna wakati mimi nakuja hapa kwa sababu wewe ni mpenzi wangu tu, lakini sipendi kabisa kuja.
Mbona lalamika sasa Liam? Mwenzako nimechanganyikiwa.
Unajua nini? Kuna wakati mimi nakuwa na wagonjwa, alafu na wewe mambo yako huwezi kueleza kwenye simu mpaka tuonane.
Liam, katika simu mimi siwezi kueleza. Ishu ipo hivi, mambo yanazidi kuwa tofauti.
Kivipi?
Nimemwambia Jafari ukweli, lakini hataki kuniamini kama Aisha ni mwenda wazimu.
Sasa wewe kwa akili yako nadhani kwa maneno matupu tu anaweza akaelewa? Nyota, usipende kurupuka. Omba ushauri before hujafanya maamuzi.
Usinilaumu basi. Nimechanganyikiwa mwenzio.
Sikiliza nikwambie Nyota, before hujafanya chochote, omba ushauri. After nusu saa nitakuwa na operation. Kwa tutawasiliana. Sawa? Zena, unafanya nini huko?
Nikuulize wewe DX, unafanya nini huko?
Sasa Zena, unaulizwa swali na unaona unauliza swali kweli?
Nafanya kazi katika kampuni ya kina Jafari. Na pia najua kama wewe ni daktari wao.
Okay, sawa. Mimi nilikuja kuonana na Madam Nyota.
Sawa, na hakuna shida.
Zena, najua nilikuacha, lakini bado nakupenda mpenzi.
Ungeniacha basi. Tupo eneo la ofisini.
Najua na naelewa, lakini moyo wangu Zena.
Oh, hadi unione sio? Alafu wewe ndio uliniacha mimi.
Hasira tu, ukuwa msikivu kwangu.
Kumbe mnafahamiana?
Ah, nilisoma naye O level ila nilimwacha madarasa. Ngoja mimi niwahi ofisini kidogo.
Halo? Nina stress sana. Ya, naomba kijana mzuri aniliwaze leo. Liam yupo busy na wagonjwa wake huko. Okay, sawa. Nitamsubiri maeneo.
Habari yako madam?
Salama tu. Umepewa maagizo yangu sio?
Na ndio maana nipo hapa. Na nipe maelekezo.
Nina familia na kuhitaji kwa masaa 3 hadi 5 tu.
Usijali madam. Ofa ulioitoa nimekubaliana nayo, maana nilishapata maagizo.
Sawa, ila baada ya tendo mimi naye hatujuani tena. Na wajua vijana, nina familia yangu. Narudia tena.
Madam, mbona wasiwasi sana? Ondoa shaka. Twende nikakupe raha tu.
Sura yako ina nuru mno. Ipi siri ya mafanikio yako?
Babe, I'm so happy. Hivi karibuni nitaanza kazi. Lakini na jambo moja. Kuna hela nataka uhifadhi kwa ajili ya harusi yetu.
Kweli my love?
Ndiyo mpenzi wangu. Mpenzi, please, naomba itunze kwa ajili ya maandalizi ya harusi yetu, sawa?
Natamani hata kesho unioe. Kwa hiyo niko makini kuliko.
Basi sawa mpenzi wangu. Wacha mimi niende nyumbani. Kuna vitu vya kuweka sawa kidogo.
Sawa, nakuombea kila la heri mume wangu. Uwe bora kati ya walio bora.
Ah, me, my wife to be. Basi mimi naenda sawa? Okay babe. Bye, mimi naenda basi.
Bye. Upo ofisini? Okay, nakuja.
Zuu, umepata wapi hizo hela jamani?
Dada, mi nina mume ananipenda na kunijali.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hem, niambie.
Naziweka kwa ajili ya harusi yetu. Yaani mwenzio natamani anioe hata kesho dadangu.
Unamwamini D? Anaweza kukuoa eh?
Maswali gani hayo dada?
Di anaweza kunioa tena, harusi itafana.
Sawa, japo usimwamini sana.
Mbona unasema hivyo? Kuna tatizo dada?
Hata Jafari ulimwamini, matokeo yake.
Dada, nina imani sana na Di, hebu usituombee mabaya basi.
Mama. Mama, karibu. Shikamoo. Karibu basi mama, hata ukae. Maana salamu yangu pia uitaki.
Yaani natamani uniambie unataka nini hasa ili uondoke kwenye maisha yangu.
Mimi nampenda tu Jafari mama, hakuna kingine.
Lakini moyo wa Jafari upo kwa Zuu na unalijua hilo.
Ila anaishi na mimi. So, kwa sasa utakuwa moyo wake unahamia kwangu taratibu.
Acha kuwa king'ang'anizi. Sawa? Sitaki nije kukutoa mkuku mkuku humu ndani.
We, jaribu. Yaani hiyo siku ndo nitakaye kuchinja shingo yako hiyo.
Nyonzo, mi kuna jambo nimewaza. Nimeongea na Dalola, inabidi nikakae naye, ameniruhusu.
Aika, yaani unataka urudi katika familia ambayo sisi tuna mgogoro nayo kweli?
Mimi sina mgogoro naye, lakini inabidi ujue hilo.
Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi sio kitu kimoja, si ndio? Kama mimi ndo baba wa huyo mtoto, Aika, utakaa hapa na mimi tumlee huyo mtoto wetu. Ukishajifungua utaniachia huyo mwanangu, kisha wewe utaondoka zako.
Kwa hiyo wewe Nyonzo, tageti yako ni mtoto tu, sio mimi.
Hebu achana na mimi huko.
Wala sikulaumu. Nazijua akili zako. 50 ras, 50 magnuni. Mtu mwenye heshima zake hawezi kuongea na mama yake mkwe kama hivyo.
Umeanza mama. Sasa mimi namaliza. Nilikupenda sababu ulinipigania mimi niwe na Jafari. Lakini nimekuja kugundua hauna maana wewe.
Nadhani sababu unaijua. Nalinda uhai wa mwanangu. Vikukupanda siku kamchoma kisu.
Haya, ulishawahi kuona wapi chizi akamzuru mwanae? Nimekaa na familia yangu miaka yote, ushawahi kusikia kuna yote nimemzuru? Yaani wewe kweli ni mtu mzima kisoda wewe. Haya, toka kwangu. Toka.
Kweli wewe hamnazo Aisha. Nyumba nikupe mwenyewe afu unasema ni kwako.